Tukajifunze neno la Mungu, tukajifunze neno la Mungu siku hii ya leo. Mungu asifiwe sana. Sema kukaa mbali na roho ya hofu. Roho ya hofu imekuwa inatesa watu, wamefunguliwa, lakini bado hawakai mkao wa wao kuwa huru, jambo ambalo pia na nikasema kwamba hofu ni mlango wa maadui kuingia tena katika maisha ya kwako. Amen. Amen. Anasema waovu hukimbia kwa hofu pasipo kufukuzwa, na hofu pia inamuingia kwa mtu mwovu. Mungu awe msaada kwetu. Haleluya. Tukasoma ile Lawi 26:6, akasema kwamba mtakaa mbali na hofu na hata wanyama wanaowatesa ninyi, nami nitawashika, watu wafuatilia tena. Mungu awe msaada kwetu. Na tukasema kwamba kukaa maisha ya hofu ni kama bado uko utumwani. Kwa hiyo lazima ukae sasa maisha ya uhuru mara baada ya kufunguliwa. Na ninyi wanawake ambao mmeolewa na maagano yamekuwepo katika ardhi iliyowaoa ninyi, na mizimu amekuwa ndio na sauti kubwa kuliko ninyi, ni wakati sawa ninyi kuanza kupigana na kupiga mizimu hiyo, na hata pia ikifika mahali simama, zoom ardhi hiyo, hata kama uko mbali nayo kwa sasa, tamkia, ita mizimu hiyo, tamkia kama mimi ni mwali ambaye si kama wale wengine. Kuanzia sasa ninyi hamtapigana nami tena. Maagano ambayo mmekuwa nayo katika ardhi hii, nisema kwamba mimi ni mwali wa tofauti, mimi ni moto ulao, mimi ni rungu la Bwana, kwa mimi nitawaangamiza ninyi nyote. Na ninyi wanawake ambao mmeombewa, mlikuwa na roho ya utawala, na wanawake ambao wana tabia ya roho ya utawala, nimwambia pia, nimekuta mwanamke akiolewa yeye anakuwa mfalme kwenye familia ile. Mume ana sauti, mume ana la kusema, yeye ndiye akisema amesema na anajua hilo. Watu na majini, majini subiani, majini maimuna, majini mahaba, wanapata nafasi katika maisha ya mwanamke. Yeye haambiwi kitu, haambiliki. Hata akitembea usiku kimuonya ala hasikii. Kimwambia jambo la makosa anaanza kututumua na mambo kadha wa kadha. Sasa lazima pia ukae kama mke. Amen. Kamwe mwanamke huwezi kuwa mwanaume. Kamwe. Hata ungefanyaje huwezi. Amen. Waheshimuni waume zenu. Hao ndio vichwa. Hao ndio utukufu wa ndoa. Lazima muwatangulize, lazima muwaheshimu, muwatumikie. Nao wawapende, wawatumikie ninyi. Usipate kutangulia. Hiyo ni roho kama roho zingine. Usipande juu ya mume. Ukipanda juu ya mume ile nyumba inakuwa vice versa. Bwana awe msaada kwetu. Hata kama atafutie hela, wewe unatafuta hela, mpe heshima, mtangulize. Napenda kusoma neno la Methali 31. Tuanze mstari ule wa 13, anasema hivi: mwanamke huyu hutafuta sufu ya kitani, kufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu. 31, afanana na merikebu ya biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Mwanamke huyu tena huamka kabla haujaisha usiku, si wale wa saa 4. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula, si wale wachoyo, na wajakazi wake sehemu zao, wale ambao hata mtu akipewa wakazi akipewa mshahara na mkopa. Dada, nipe hizo hela zako nitakupa mwisho wa mwezi. Alafu amuombe, nipe hizo hela zako baba aliyekupa. Kweli usimpe. Mbona umekuwa muonevu kiasi hicho? Kama watu watoe hela mfuko huu, mwambie dada, nipe hela zako kwa mwisho wa mwezi. Huo ni wizi na ni utapeli. Na Mungu anakuona. Sheria zinazomwekea mtoto wa watu huyo, Kuna siku utazaa kwako alafu utajikuta haupo duniani. Watakuwa ma house girl kwa watu sehemu watu wengine. The way you treat watoto watu wengine ndo the way watoto watatreatiwa na wako. Naongea hii kwa uchungu sana. Ninyi wanawake wenye watoto ambao ni watoto wa house girl, mtoto watu unamnyima raha, unamlinda, unambana, unamfanyia kama vile yani sijui kama mtumwa wako. Atukuze Mungu aliyekupa hela ya kumwajiri. Alafu kumbuka maisha uliyoishi wewe ni maisha wewe hai. Sema tu Mungu amekukunia nazi. Kumenoga huku mjini. Usifanye, usijisahau. Amen. Amen. Jitahidi sana wanawake, watoto watu mnawafanya kama vile sijui nini. Ukimpa binti wa kazi upendo, atapenda wanao. Ukimletea za kuletwa hapo, utatoa kutoka kwenye freezer. Maana analipa. Ni kama ukae karibu vizuri kwa amani, ukampa ushirikiano. Alafu off yake ni lini? Mbona usigeli hapiwagi off? Mpaka tu kama ngali mimi makukuru. Alafu wakoko unawapeleka wakasuke. Dada, peleka tu wakasuke yeye. Alafu na upitia kwa kinyozi hapo unyoeza kwako. Shindwa kwa damu ya mwana kondoo. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua wanawake hao. Kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Kujifunga nguo nguvu viunoni kwa mshipi. Kuitia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake katika kushika pia. Huwakunjulia maskini mikono yao. Kama naam, huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu, yani wanawapa heshima. Kujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake, hapa ni pazuri. Mume wake aketipo pamoja na wazee wa nchi. Yaani wewe mwanamke ndio unamuannounce mume. Mpe heshima, muinue, muheshimishe, sio unamsema. Yaani lime langu, umeona mume namna gani? Rose alimba eh? Mume huyu mume gani? Sijui kitu gani hicho. Hata kama ni mdhaifu, si mdhaifu wa kwako. Ni mdhaifu wako, mfulie. Mwambie baba, hiyo nguo hebu lete kidogo. Pale nyingine. Muheshimishe. Kuna mdharau mume wako mpaka na anajua mbele za watu unaye. Ujue amekuheshimisha na yeye amekuoa. Muulize ambaye hajaolewa mpaka sasa hivi anamuoa namna gani? Amekuheshimisha. Amekupa heshima. Naelewa kama sasa? Amekuheshimisha. Shika adabu mbele zake. Amen. Chakula mpakulie kwanza yeye. Mtengee. Baba na watoto wanaweka ugali kwenye sinia, watoto wanakatakata ile ambaye baba hayupo inabaki hapo hapo inakauka. Wewe una adabu wewe. Ugali wa baba unatakiwa una ukisha wakati wa mwanzo, alafu sio inakaa kama mkaa ina masikio kama sungura. Tengeneza vizuri. Lakini pia mwekee bakuli kwa heshima. Amen. Jenga msingi huo. Unajua watoto wako wanajifunza, eh? Unajua wewe ni mwalimu eh? Watoto wako wanajifunza. The way you treat your husband, watoto wako wanajifunza. Mwanamke akishaolewa watu wanalala mpaka saa 4. Baba anaenda kazini hata alielewi. Dada, usafi kule chumbani kwangu eh? Dada na zile nguo zifue. Laiti angekuwa ni asiribi. Angefanya kazi zote. Wewe unakaa kama kenge tu. Natamani wanawake wa kanisa hili wawe na adabu ya kutosha kwa Kwa waume zao, hata kama ana hela. Heshima sio hela tu, ndugu zangu. Amen. Wafunze mabinti zako namna ya kuheshimu baba yao, waige mpaka waheshimu na waume zao kule. Huyo ndio baba yako amekuzaa, amekuoa, ndio steta wa kwako. Mtu mwanaume ambaye mke akichelewa haulizi, huyo amefekwa akili. Slasher iko kwenye akili yake. Ni wangu akichelewa tu ana bahati. Mwambie tabia za kilokole sitaki hapa eh. Mapema nyumbani. Na mimi pia mapema. Waulize wanangu. Sio mtu usiku usiku. Na wanaume wengine nao wana tabia chafu kweli. Nenda angalia mpira. Unaona mpira mwingine sasa. Hivi kweli baba mbaba na akili zako una mashavu na midevu kama ya ng'ombe ya mviringo. Unatoa mimacho kwenye TV, kwenye television huko unaangalia mpira. Wewe zako hazina akili. Kaa nyumbani kwao. Kama basi ni kingamuzi kinunue. Weka kibegi, kibegi au kifurushi. Weka hicho kifurushi huko. Jamani, nyumbani unakuja mapema, sio saa 4. Mungu asifiwe sana. Ili pia mke za ingine hata kama ana maneno. Kama kuna wanawake ndugu yangu kwa nyumbani, my God. Kafikiri mke mwenzake amekuja. Naongea haya sio somo, lakini nasikia mambo nizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na adabu. Mume uwe na adabu na familia yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukinichukia, mimi sikuogopi, nakupa ukweli wako. Pokea. Hata mabinti, usiruhusu binti akaende tukiolalela. Sawa jamani? Binti anaenda kwa vituo. Amen. Lazima aage kwanza. Desturi ya nyumbani lazima binti aage. Aseme anaenda wapi. Na ole anaenda mianzini. Nikamkuta Mbauda. Kichapo kinamuhusu. Kichapo kinamuhusu. Mtoto wa kiume mpe adeki. Amen. Mtoto wa kiume Meshaki. Mama Meshaki, wapi mama yake Meshaki hapo? Ashaye kudeki? Ah, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mama. Mtoto wa kiume anatakiwa adeki. Corona iko wapi? Mtoto wako anadeki wa kiume huyo? Sema ukweli mbele za Bwana. Huwa adeki. Na Mungu anakuona. Walisha ku. Oh, pole. Hizo mimi nilikuwa nadeki hapo chumbani mwangu, nilikuwa nadeki, alafu kudeki ni raha jamani. Kudeki raha wewe. Napiga twist ya nguvu hapo. Nakamua dekio alafu naifua tena. Nazungusha shuu, nachukua uchafu wa kwenye ndoo shua. Nikamaliza ya kwanza nikamwaga hayo maji, nikafua dekio, nikaweka maji mengine mapya mazuri, masafi. Shua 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 shua. Ndio kudeki bwana. Sasa mtoto tu lina ghetto, ghetto ni chafu. Robert umesha kudeki hivi karibuni wewe? Na usafi kote. Unasikia neno bwana, anafanya usafi kote. Mada wanaume wengine hapa. Nile basi rafiki yangu bwana. Najua wewe si mtu wa Iringa. Ndio kakuuliza mtu wa Iringa. Kuna siku kisha utaachwa na mke wako mko hapa. Unaamini hilo? Peke yako na mke wako. Kuna siku utaachwa, watu wako wameolewa wote.
Mama unalo. Lakini katika Kristo Yesu hujamuoa trekta na sio mfanyakazi. Amen. Mimi nina nia njema tu, si atukomoane hapa jamani. Nina nia njema sana. Leo kwa jana akioa binti wa watu siku anaumwa na tumbo, ni mjamzito, ni bachanga. Na wacha tu hata hajampigia hata uji. Anambia unaumwa na tumbo. Pole. Naenda kazini mara moja. Mtoto anapaka anakauka. Maana mama yake hajamfunza chochote kile. Au basi upate mpangaji mwingine ambaye naye ni agent aingie kwako aanze kufanya usafi. Unafanya usafi mwingine pia tumboni kwa mke wako. Anasema ufumbua kinywa, nimefikia, hufanya nguo za kitani na kuziuza. Huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu ya hadhi ndiyo mavazi yake. Anacheka wakati sio wote, wakati ujao. Hufumbua kinywa chake, wanawake hufungua vinywa vyao kwa hekima. Unafungua sio unabewa macho ya kingulungulu hapa, unatoa kwa kinywa cha hekima. Unafungua kinywa, unapima lips kwanza. Unaweka vizuri kwanza. Sio unatoa tu maneno utafikiri utacheka na inalima. Zungumza na mmeo katika hali ya hekima. Mimi najaribu kuangalia watu hapa ofisini wanapoongea na mimi. Na kupima tu. Kwanza mlango unapogonga, mlango unapogonga unasikia. Sema Mungu anataka kuja kunipige mimi. Ingia. Gonga kwa adabu. Ka ka ka. Nasikia ka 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 ka. Ah ah. Uwe na adabu. Amen. Mimi nakupima hapo. Unapoingia. Najua hata mwili kwake huyu. Alafu saa umechukia na kuangalia the way you talk. Mimi najua mchukia watu wanapozungumza wakiwa akisirika hapa. Yeah. Sasa anakuwa kipofu, hajui ni mchungaji, hajui hapa ni kanisani, hajui ni nani, kuna pepo la kwenu. Nataka niwatese saa mmekasirika, ndio mnaongeaje. Na mimi nitakuboost mimi hapa. Nitafanyaje? Mimi nitakuboost, ubustike. Alafu tuongee sasa. Niambie, nasemaje editor? Mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki. Ah, hutaki eh? Nataka mbona? Bwana Yesu awe msaada kwetu. Mimi ndio mwalimu wako wa kufunza maadili ya dunia hii. Amen.